Mtoto mwenye umri wa miaka 4 amefariki kutokana na ugonjwa wa kala-azar, huku wagonjwa wengine 13 kutoka kaunti ya Kitui wakilazwa katika hospitali ya rufaa ya Garissa. Mwanahabari wetu Judith Cherono ameandaa taarifa kamili kuhusiana na mchamko wa maradhi hayo.
Watoto 11 wenye chini ya umri wa miaka 10 pamoja na watu wawili wazima kutoka wadi ya Ngomeni, eneo bunge la Mwiki Kaskazini, kaunti ya Kitui, wamelazwa hospitalini kufuatia mchakato wa ugonjwa wa kala-azar unaosababishwa na wadudu wanaoishi mchangani.
Kufika Mwingi ikasemekana hawana ndawa, nikapewa idhini ya kuja Garissa. Sasa nikaja Garissa, mahali nililazwa na mtoto ambaye alikuwa amengojeka sana. Shida yake ilikuwa ni tumbo kufura, ambayo ni shida imekaa almost 6 months before ibainike ni shida ni gani.
Tumetumia pesa mingi sana na hata hatujapata usaidizi wowote. Mimi ndio nilikuwa na mgonjwa wa kwanza hapa, na saa hii ndio wameanza kubaini kiini ambacho kinasababisha hiyo ugonjwa.
Phyllis Joseph ni mkazi wa Ngomeni ambaye kwa miezi miwili amelazimika kufunga safari ya kwenda Garissa mara kwa mara kumtafutia mwanawe matibabu. Aidha, anasimulia masaibu yaliyomkumba mama mmoja aliyempoteza mtoto wake kwa ugonjwa huo wa kala-azar. Phyllis anadai kwamba watoto watatu wa mama huyo walikuwa wagonjwa, ila mmoja tayari amepata nafuu na kuruhusiwa kuondoka hospitalini, huku mwingine akiendelea kuuguzwa. Aliyefariki siku 3 zilizopita ni kitinda mimba na mwili umehifadhiwa kwenye chumba cha maiti cha hospitali ya Garissa Level 5.
Nilipofika Garissa alikuwa hajiwezi na alikuwa weak, lakini kwa sasa mi nikimwangalia ambaye ndio huyu, mimi naona ana macho mazuri na nina raha kumwona kwa vile manake alikuwa amedhoofika kiafya.
Kwa upande mwingine, Peter Muthengi anasema tangu mwezi wa 5 mwaka huu mwanaye mwenye umri wa miaka 5 amelazwa katika hospitali ya rufaa ya Garissa. Anadai gharama ya matibabu imemzidia, kwani analazimika kulipa ada ya kati ya shilingi 500 na 2000 kwa vipimo vya mara kwa mara. Wakazi wa Ngomeni wametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Kitui kuingia kati na kutoa dawa ya kudhibiti mchakato wa kala-azar kabla ya mambo kuharibika zaidi. Judith Cherono, NTV.